La kwanza ambalo limetoka katika kitabu cha Kutoka sura hiyo ya 3 linaelezea Musa kama nabii, kama mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumtumia kwa ajili ya kuifanya kazi yake kuwakomboa wana wa Israeli kule Misri. Maisha ya Musa yanaendana kweli na maneno haya ambayo Mwenyezi Mungu aliyasema kwa nabii, na tumeyaimba katika wimbo wa katikati kwamba kabla hujazaliwa katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kweli Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Mwenyezi Mungu ni wa ajabu. Mtoto Musa aliyezaliwa nyakati za mateso, wana wa Israeli wanahangaishwa na Wamisri, na hata kukawa na mpango mkakati wa ajabu wa kuangamiza watoto wa kiume wa uzao wa Waisraeli. Huyu mama yake alimuweka kwenye kikapu kilichotengenezwa vizuri, akawekwa huko baharini, huko kwenye maji. Mama hapendi mtoto wake aje auliwe na yeye akiona, na mwachia Mwenyezi Mungu ataamua, akamweka huko. Lakini ni mahali ambapo ni salama kwa sababu maji hayaingii. Na kweli wale watesi hao hao ndio wakamwokoa. Ni mipango ya Mungu. Kweli kabla ya kuzaliwa huyu Mwenyezi Mungu alijua na alimtakasa. Binti wa wale watesi akamwokoa, akamlea vizuri, na yeye anapokuwa anaondoka kwenda kuangalia watu wake, anakuta wanahangaishana, anakuta wanapigana, na yeye anajaribu kusaidia. Lakini alipotambua kwamba siri imefichuka, kwamba ni kitu gani alikifanya na ni mpango gani alikuwa nao kichwani juu ya watu wake, akajaribu kukimbia. Ndiyo katika somo lile la kwanza tunasikia sasa yuko huko alikokimbilia, akiliongoza kundi la wanyama huko, sijui ni mbuzi, sijui ni kondoo, huko jangwani. Tunaambiwa malaika amemtokea sasa, na yeye akaona moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama. Maajabu! Hata sisi ndio hivyo, sisi tunatazama wapi? Mwenzetu huyu ameona, amehisi uwepo wa Mwenyezi Mungu akatazama. Sisi tunatazama wapi? Wewe padri mteule utakuwa unatazama wapi? Watu wanapigana ngumi, wewe unatazama. Badala ya kwenda kusuluhisha, unaenda kutazama, kuangalia. Zinapigwa bwana. Kila kwenye uovu sasa hivi mtu anavutiwa kwenda kutazama. Yamo kwenye mitandao, tunaenda kutazama, na wengine tunaambiwa huwa wanakesha, wanatazama. Huyu akatazama palipo patakatifu, tena akajiambia yeye mwenyewe, nitageuka sasa, Niyaone maono haya makubwa, sababu kijiti hiki kinawaka moto lakini hakiteketei. Na kwa wana wa Israeli, kwa watu wale, moto ilikuwa ni ishara ya uwepo wake Mwenyezi Mungu. Sisi wakati tunakuwa yalikuwepo mijamaa ilikuwa inawachezea tu watu. Hata sisi tukiwa wadogo tuliwachezea hivyo hivyo. Tulikuwa kuna mamiti fulani ukiyachonga vizuri alafu ukayawasha moto, alafu unayarusha juu usiku saa 8 saa 9, we yarushe tu. Ukitegea watu wanatoka kwenye sehemu, mnajua huku Usukumani, Lieja, Chagulaga nini, unawawahi alafu unayarusha. Kesho yake unasubiria watu wanasemaje kijijini, jamani, leo kulikuwa na wachawi usiku wa leo ni kumbe ni uongo tu, ni mijamaa tu. Na sisi hayo tuliyacheza, tuliwachezea watu huku waliona kitu hicho ni uwepo wa uovu wa dhambi. Wana wa Israeli walimuona Mungu kupitia hicho kijiti,
Imekata ghafla na shida.
na ndivyo Musa pia.
Selector.
Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia sasa, Musa, mimi hapa, usikaribie, vua viatu vyako miguuni mwako, vua.
Selector. Ngoja angalia shida nini.
Ni kama anaitwa sasa kufanya ibada, niabudu, nisikilize, nina mpango na wewe. Na wewe padri mteule, tembea na Mwenyezi Mungu, mtafute Mwenyezi Mungu, uwe na nia njema daima. Kazi unayoenda kuifanya ni kazi ya kukomboa roho za watu, kama Musa alivyokuwa na nia njema, pamoja na mahangaiko yote, na wewe utakutana nayo. Wapo wenzetu kule wanahangaishwa, wanauawa, wanakatwa vichwa, wana nia njema ya kufanya kazi ya kukomboa watu. Ifanye hata katika mahangaiko makubwa na hofu kubwa, pengine kama Musa aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu atakuwa karibu na wewe.
Kidogo hapa nafikiri
Mwenyezi Mungu anamfuata Musa hata kule alikokimbilia, kwa sababu huyu kabla hajazaliwa Mwenyezi Mungu alimjua na alimtakasa. Na wewe jibidishe kweli, Mungu kama amekuita, alafu na wewe ujifanye kufanya kitu ambacho ni nje ya kile ulichoitiwa, hiyo ni laana.
makazi ya mawaya hayo. Ilikuwa inapiga vipi? Imekata ghafla. Ameruhusu imejua kata kidogo.
Fanya ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekuitia na uifanye kwa nguvu zako zote. Jibidishe sana. Watu leo wana mahangaiko, hangaika nao, fundisha, elekeza. Watoto wetu wanahangaishwa na nadharia za ulimwengu wa leo, na wanafikia mahali fulani hawawezi kuzuia kwa sababu wamezoea. Tafuta kila wakati mbinu za kusaidia wale ambao hawajaingia katika shida hiyo wasiingie, na wale walioingia wafuate kwa upole, sio kwa kuwaaibisha au kuwadharau au kufanya nini. Uwasaidie, waelekeze. Hiyo ndiyo kazi ya kichungaji. Na tunaambiwa mchungaji anuke kondoo, harufu, awe na harufu ya kondoo, kwa sababu hao ndo anakaribu anao daima. Lakini bila shaka bila kuwa sababu ya yeye tena kunuka hivyo. Maana yake uwe nao karibu, uwasaidie, uwaokoe. Kwa hiyo unaitwa kufanya hiyo kazi kama Musa alivyofanya. Na Musa pale alipoambiwa sasa nakutuma, nenda huko, akasema mbona hata sijui kuongea.
Ngoja nibadilishe tena.
Bila shaka na wewe katika mazingira fulani utajisikia hivyo.
Mbona mimi siwezi? Lakini Mwenyezi Mungu atakusaidia. Mwenyezi Mungu atakupa mbinu, na wewe jibidishe, jibidishe. Bila shaka tuna kila sababu ya kukuambia kweli, kabla hujazaliwa Mwenyezi Mungu alikujua. Kila wakati tulikuwa tunatafakari, alikuwa mgonjwa mgonjwa huyu jamaa, lakini leo anapata upadri. Ni matendo makubwa ya Mwenyezi Mungu yanafanyika katika wewe, halafu uje uvuruge. Uje uvuruge, utakushangaa, utabaki kusema tu kweli bwana, kumbe tungeliacha tu hili jamaa. Lakini basi Mwenyezi Mungu amekuita na amekutakasa. Ndugu zangu, huyu ndugu yetu ambaye ni ndugu na rafiki yenu, sasa anaitwa kupewa daraja ya upadri. Fikirini kwa makini ni madaraka gani atakayopewa katika kanisa. Kweli katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani wa kifalme. Lakini yeye mwenyewe Kuhani Mkuu wetu Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili watekeleze rasmi katika kanisa kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu.
Zimekata ghafla.
Yeye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vilevile aliwatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na kwa njia ya mahalifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma.
Mambo yanatokea hayo.
Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa urika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu.
Ngoja. Tuone.
Na ndugu huyu, kijana wetu huyu, baada ya kufikiriwa sana, anawekwa sasa katika daraja ya upadri ili naye apate kuwa mhudumu wa Kristo Mwalimu, Kristo Kuhani na Mchungaji, na hivyo kwa kazi yake asaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, ili liwe hekalu takatifu. Una kazi ya kulikuza taifa la Mungu, taifa la Mungu, yaani kanisa. Ndiyo kazi yako. Wengine tunasahau, unafikiri kazi yako ya msingi labda ni siasa, uchumi. Unamkuta jamaa anatafuta pesa, kumbe zake tu zitafute, lakini kwa ajili ya kulikuza taifa la Mungu. Hangaika na waumini hawa ili pesa hizo zipatikane, lakini kwa kazi ya kulikuza taifa la Mungu. Naye huyu kijana atafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na ataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani atawekwa wakfu kuwa kuhani halisi wa Agano Jipya, ili alihubiri Injili, alichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nawe shemasi wetu, mwana mpendwa sana, utakayewekwa hivi punde katika daraja ya upadre, tekeleza huduma takatifu ya kufundisha. Ufundishe kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Fundisha kwa jina la Kristo mwenyewe. Usifundishe kwa jina jingine. Tumeambiwa hata katika somo la pili, mafundisho yako yawe ni yale yaliyomo katika maandiko matakatifu. Usiende, usipunguze wala usiongeze. Waweza kufanya tafsiri zako, tafakari yako, lakini ni neno la Mungu kama tulivyolipokea katika maandiko matakatifu. Hivyo wagawie wote lile neno la Mungu ambalo nawe ulilipokea kwa furaha.
Unapotafakari sheria ya Bwana, angalia usadiki kile unachokisoma na kufundisha kile unachokisadiki na kufuasa kile unachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yako yawe lishe kwa watu wa Mungu. Mafundisho yako yawe manukato ya maisha, na manukato ya maisha yako yawe furaha kwa wale wanaomwamini Kristo, ili kusudi kwa neno na kwa mfano upate kuijenga nyumba, yaani kanisa la Mungu, kwa neno na kwa mfano. Kwa neno kile utakachokuwa unakisema, kwa sababu unasema neno la Mungu, lakini na kwa mfano maisha yako ujitahidi walau kuishi, watu waseme kweli, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mchungaji. Sio upita alafu watu waanze
Mara mwisho wazi kwa sawa.
kunong'ona,
Mara mwisho
njemba imepita. Imepita tena na leo, mpaka waanze kuangalia hivi huwa kuna nini huko. Mambo tunasema kwa mzaha, lakini ndio hivyo. Fanya pia kazi ya kutakatifuza katika Kristo, maana kwa huduma yako sadaka ya kiroho ya waamini itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yako juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo elewa vizuri unachokifanya na iga unachokitenda. Na kwa kuwa unaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana, jitahidi kutiisha viungo vyako kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa njia ya ubatizo utaliongezea taifa la Mungu waamini wapya, na kwa sakramenti ya kitubio utasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la Kanisa. Kwa mpako mtakatifu utawafariji wagonjwa. Unapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku utamtolea Mungu sala za sifa na shukurani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Una wajibu wa kuombea wote. Uombei wa Katoliki tu au wa Kristo tu, ombea wote, hata wasioamini, ili neema ya Mwenyezi Mungu iweze kuwaongoa. Kuna watu wanafikiri kwamba wanaamini, kumbe hawa ni ovyo tu. Wewe ni kazi yako kuwaombea. Kumbuka kwamba ulitwaliwa katika wanadamu, ukawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hapo sasa unakumbushwa kwamba wewe ni mwanadamu pia, hapa na pale utakosea, lakini pamoja na hayo umewekwa kwa ajili ya wanadamu. Umetoka kwao, lakini ni kwa ajili ya wao. Katika mambo yapi? Katika mambo ya Mungu. Hivyo timiza kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, ukiyatafuta si mambo yako mwenyewe, bali tafuta ya Kristo. Ukitafuta ya kwako mwenyewe utakuwa kiroja. Na hatimaye, mwana mpendwa sana, kwa upande wako fanya kazi ya Kristo kiongozi na kuhani chini ya askofu na katika ushirika naye. Ujibidishe kuwakusanya waamini katika familia moja, ili upate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana umkazie daima macho yako Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.